Kwa hiyo katika kufikia hatima kuna mambo mengi hapo njiani. Hapo njiani kuna mambo mengi ya kuweza kufikia hatima ya maisha yetu. Kwa mfano, wewe unaweza ukawa ulikuwa unafanya vizuri sana kwenye biashara zako, lakini tangu mume wako amefariki umeanza kurudi nyuma. Kwa sababu gani? Ile hatima yako kumetokea changamoto ya kuweza kukuvuta wewe kurudi nyuma. Badala ya wewe kuangalia unatakiwa kwenda mbele, unaanza kukaa sasa, unashika tama. Mimi ni mjane. Wajane ni watu wa kuonewa huruma. Wajane ni watu ambao wanaonewa. Wajane ni watu ambao hawawezi. Bila mume hawawezi. Naomba niwaulize, wanawake wangapi ambao wana waume zao lakini mume hamsapoti kwa chochote? Wapo hawapo? Sasa sisi tunanyong'onyea nini? Hakuna haja ya kunyong'onyea. Hakuna haja ya kukata tamaa. Ruka, dansi, cheza, tafuta jinsi ya kuweza kufikia hatima yako. Jiweke smart, pendeza, mwambie mwenzako pendeza. Mwambie kupendeza ndio jadi yetu. Mwambie mwenzio kupendeza ndio jadi yetu. Yaani ukienda mahali popote, hakikisha umejiweka smart. Usikubali eti mtu aone eti yani yule mama nani siku hizi hana juba la kuvaa. Kukosa juba huko vipi? Majuba tutavaa, wanja tutapaka, pesa tutatafuta na maisha yataenda. Uongo uongo? Hakuna kukata tamaa hapa. Yaani unatakiwa popote unapoenda, iwe ni msikitini, wewe ndo namba moja kuchangia. Yaani usitake wewe ndo uwe wa kuchangiwa tu kwa sababu wewe ni mjane. Hapana, kuna kusudi la Mungu ndani yako. Yamkini wewe unatakiwa kuwa mtoaji. Yamkini wewe unatakiwa kulea watoto yatima. Yamkini wewe, haijalishi umeachiwa watoto, lakini kuna watoto ambao bado unatakiwa na wewe walee. Unafikiaje ile kusudi ukitaka tu kukaa uonewe huruma? Haya maisha ya duniani hakuna hata mmoja ambaye ataishi milele. Kila mmoja atafanya nini? Atapita. Watoto tuliowazaa watapita, na sisi wenyewe tutafanya nini? Tutapita. Mume nafasi yake na kusudi lake la kufanya duniani, muda wake uliisha. Kama hakufanya kusudi la Mungu, ataenda kujua kwa nani? Kwa Baba, ambako lazima kila mtu akatoe hesabu. Kwa hiyo jiulize wewe, ukifika huko kwa Baba, unaweza ukaulizwa eti kwa nini hukutimiza kusudi la Mungu? Ulisaidia wajane wangapi? Ulisaidia yatima wangapi? Unaanza kusema kwa Mungu, na mimi nilikuwa mjane, sikuweza kufanya. Na mimi mwenyewe nilikuwa na watoto wangu ni yatima, sikuweza kufanya. Hakuna kujitetea mbele za Mungu. Tutajitetea hapa mbele za Basanga. Nina majukumu jamani, Basanga nimechelewa kwenye kikao, nina majukumu nyumbani. Nimechelewa kikao, foleni. Nimechelewa kikao, lakini ukumbuke kwa Mungu hakuna nini? Excuse. Kama umeshindwa kufanya hapa, ujue kule ni hukumu. Kuna wajane wenzako watasimama mbele za Mungu, watasema jamani, mimi niliachiwa watoto 6, mimi nilikuwa sina kazi, mimi nilikuwa sina biashara, lakini niliweza kusimama nikaweza kusomesha watoto wengine 15 ambao walikuwa wajane. Niliweza kusimama nikasomesha watoto 80. Niliweza kusimama nikasaidia wajane wenzangu waanzishe biashara zao, waanzishe miradi yao. Wewe utajitetea nini? Mungu amekupa mwalimu Basanga, unafundishwa free kabisa. Umekaa hapa utafundishwa, utakula, utacheza, utapata mawazo mapya. Unaenda kujitetea nini? Mmeona hatuna cha kujitetea eh? Nimeanza na swali moja la kukuuliza. Wewe uliyekaa hapa ambaye ni mjane na yule ambaye yuko pale Muhimbili ana kansa ambaye hajui ni lini anapona, nani bora? Sasa kwa nini tunakuwa tunanyong'onyea? Yaani wewe kuwa mjane isikufanye wewe ukanyong'onyea. Wewe kuwa mjane isikufanye wewe ndo kila siku ukataka yani wewe ndo kusaidiwa, wewe ndo kupewa, wewe ndo kuonea huruma. Misaada ikitoka huko serikalini wewe ndo unataka uwe wa kwanza. Tena ugombane kabisa, mimi sijapewa. Ifike mahali useme misaada ya wajane iende kwa wengine. Mimi nina nguvu, mimi nina akili, mimi naweza kujituma. Ifike mahali tuone mabiashara ya wajane. Usikie Basanga anasema hapa, jamani kuna mtoto wa kulipia ada. Unamuuliza hiyo ada wapi? Oh, sijui mimi kuna mtoto wa kulipia ada, yuko shule sijui ya Kunguru huko anatakiwa alipe ada. Unasema mimi namtoa huko, nampeleka shule fulani ya private, nitamlipia ada. Yaani tunatakiwa tufike hizo stage. Usiwe mtu wa kunyong'onyea, usiwe mtu wa kulalamika, usiwe mtu. Tukiwa watu wa kulalamika, tukiwa watu wa kunyong'onyea, baraka zetu zinafungwa.
Mungu anafunga baraka zetu kwa ajili ya kulalamika. Watu wote wenye tabia ya kulalamika, baraka zao zote hufungwa. Usiangalie shemeji amekunyang'anya nyumba, nyumba zinapita. Naomba niwaambie, nyumba zinapita. Tulimuona marehemu Mengi, ameacha magorofa mangapi? Ameacha kampuni ngapi? Ameacha vitu vingapi? Simama kwenye kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Japokuwa wewe ni mjane, kuwa mlingoti wa wengine, kuwa nguzo ya wengine. Alafu kwenye kufikia hatima yako kuna kitu kimoja ambacho kinasema usimtegemee mwanadamu. Sisi Wakristo tunasemaga ya kwamba amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Nadhani na kwa wenzetu Waislamu ndo hivyo hivyo. Amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Hautakiwi kutegemea eti mume wangu angekuwepo. Mume wako sio Mungu. Hakikisha kwamba tegemeo lako la kwanza kwenye maisha yako ni Mungu. Usimtegemee mwanadamu. Kama kuna mwanadamu ambaye atahusika kufikisha hatima yako kwenye kusudi la Mungu, Mungu atamuinua tu, atoke Marekani, atoke Afrika ya Kusini, atoke Malawi, atoke bara la Asia, popote pale ambapo mwanadamu amekukusudiwa kukuvusha wewe, atatoka tu. Mwambie mwenzio ujane jina tu. Hey, tuchangamke. Jamani, naomba niwaambie kitu kimoja. Katika kitu ambacho usikubali kwenye maisha yako, katika kitu ambacho usikubali kwenye maisha yako ili uweze kufanikiwa, usikubali mtu akukuondolea amani yako. Usikubali kuwa ni mtu wa huzuni huzuni. Ukiwa nyumbani kwako huko, weka nyimbo zako huko, kaswida, cheza, furahi. Yaani utaona tu milango inavyofanya nini? Inavyofunguka. Weka kama ni Mkristo nyimbo zako za kwaya, cheza, furahi. Yaani wewe usiwe ni yule mtu wa manunguniko. Yaani wewe kila saa manunguniko, kila saa umeonewa. Hizo habari tuachane nazo ili tuweze kufanya nini? Kusonga mbele. Kitu kingine, ili kufikia hatima yako usiangalie umri. Kuna wengine hapa wanajiona eti mimi ni mzee, mimi sijui ni nani, sitaweza kufikia hatima yangu tena. Jamani, hizi KFC mnazoenda kula kuku kila siku, aliyeanzisha ile KFC alianzisha akiwa na miaka 65. Mnanielewa? Aliyeanzisha KFC alianza akiwa na miaka mingapi? 65. Wewe leo nani hapa mwenye miaka 65 70? Hamna mwenye miaka 65 70. Mwambie mwenzako wewe bado kijana mbichi. Wabichi kabisa jamani. Hapa tunategemea makampuni. Tunategemea makampuni kutoka kwenu. Tunategemea misaada kutoka kwenu. Tunategemea kushikwa mkono na ninyi. Usijidharau, tunawategemea nyie nyie ndio mtushike mkono sisi. Tunawategemea nyie nyie ndio mtuvushe. Tunategemea nyie ndio muwe daraja la sisi kuweza kusonga mbele. Kama mwenye KFC alianzisha na miaka 65, 65, lakini sasa hivi ndo tunakula kuku. Sasa hivi ndo tunajiachia, lakini ilianzishwa na mtu huyo mmoja. Kwa hiyo chukulia kwamba kama kufiwa na mume ilikuwa ni changamoto ya kukurudisha nyuma wewe usifikie hatima yako. Kwa hiyo wewe mwambie shetani, nimeshakuelewa kwamba ulikuwa unataka kunirudisha nyuma, sasa sirudi nyuma tena. Sasa hivi ni kusonga mbele. Tuone miradi ya kuku, tuone viwanda, viwanda vya malosheni, viwanda vya sabuni, tuone viwanda vya vitenge, tuone viwanda vya nguo kupitia sisi. Ujane sio ugonjwa. Kuna mtu yuko Muhimbili jamani, hana figo zote mbili zimefeli. Anatafuta mtu wa kumtolea figo, hana. Lakini wewe una uwezo wa kwenda mahali ukaosha chombo, ukapewa shilingi 1000, ukala ukalala. Mwenzio anatamani hata apone tu, aende akaangalie ni kitu gani ambacho atafanya, hawezi. Kuna mwenzio ana kansa, amekata tamaa. Yaani siku moja kama tufanye ziara tuende pale Ocean Road, ukamwangalia mtu pale kitandani, utakimbia, utasema bora mimi mjane. We ni mjane mwenye nguvu, we ni mjane mwenye afya, usije ukalalamika. Hakikisha kwamba kusudi la Mungu kwenye maisha yako limetimia. Nawashukuru, nawapenda, nitaendelea kuwa na nyie.